Mnamo tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2023 palitokea tukio la mauaji huko katika kijiji cha Nyambale huko kata ya Busanda na tarafa ya Busanda, mkoa wa Geita. Kisa cha mauaji haya ilikuwa ni kwamba kuna mama mmoja ambaye jina lake tunalihifadhi, umri wake miaka 58, alikuwa amefiwa na mwanawe wa kiume, mwanawe mkubwa tu miaka 35, alikuwa amevimba tumbo akafariki. Na siku hiyo saa 8:30 mchana, wakati watu wanakwenda kule kwenye makaburi kwa ajili ya kuzika, ikaanza kupita minong'ono mle kwamba huyu mtoto amekufa si bure, atakuwa huyu mama ni mchawi, anatoa watoto wake kafara. Kwa hiyo kwa imani hizo za kichawi, na kwa sababu watu wengi pale walikuwa ni watu ambao wanaamini amini hayo mambo, wakaanza zogo pale kumzongazonga yule mama, na baadhi ya watu ambao wana hekima wakamwondoa mama eneo la tukio, lakini watu wakaendelea kumzonga, wakaanza kumpiga na vitu, mawe na vitu vyenye ncha kali na vitu vingine vyenye ncha butu. Kwa hiyo hatimaye wale waliokuwa wanaokoa wakazidiwa nguvu, na wale ambao sasa walikuwa ni washambuliaji wakazidi nguvu. Yule mama akawa amejeruhiwa sana kichwani na maeneo mbalimbali ya mwili, akawa amefariki. Kwa hiyo kiini haswa cha tukio hili la mauaji ni imani za kishirikina, kwa sababu akidai kwamba kama yule wa kwanza alikufa kwa kuvimba tumbo na huyu tena naye kavimba kwa tumbo, bila shaka hii ni aina ya uchawi hii. Kwa hiyo wakawa wamemshambulia namna hiyo, lakini sisi polisi tumeshafanya jitihada mpaka sasa hivi watu 8 wako mbaroni na tutawafikisha kwenye vyombo vya sheria kwa kesi ya mauaji. Basi kwa tukio hili tu niwatake wananchi waache kujichukulia sheria mkononi. Kama wakiona kuna sababu yoyote ya kutokuridhika na matokeo ya jambo wanaloliona, vyombo vya sheria vipo na wanasheria wapo. Kwa bahati nzuri serikali imetrain mawakili wengi huku Geita kote mpaka Katoro, naona ofisi za mawakili kote ziko mpaka kote Buseresere, Bwanga huko, ukipita wilaya zote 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 na tarafa kubwa kubwa zile unakuta kuna ofisi za mawakili, lakini vituo vya polisi vipo na kuna washauri wa kisheria vile vile. Mashehe wako wengi wa kutosha hapa na wachungaji. Kwa hiyo kama tukishindwa kwenye mambo ya sheria, basi twende kwa mashehe wetu, wanaweza wakatushauri vizuri, na ni vizuri tukumbatie vile vile imani ya Mwenyezi Mungu, tuachane na mambo haya ya imani za kishirikina na mambo ya kupiga maramli ramli chonganishi haya ambayo ndio yanatuingiza kwenye mambo yote haya. Inasemekana kwamba kuna watoto wake wawili waliwahi kufariki kwa ugonjwa huo huo wa kuvimba tumbo. Sasa kuvimba kwa tumbo kuna mambo mengi ya kidaktari. Sasa ilikuwa ni swala la kusema ngoja tuende, kuna ukaguzi wa kitaalamu. Kama maiti yoyote, mtu yoyote anayefariki kwa ugonjwa unaotiliwa shaka, una haki ya kupata kitu kinaitwa postmortem report, uchunguzi wa kidaktari ambao utatoa ripoti wa kueleza kwamba marehemu alikufa kwa kitu gani. Je, alikuwa na ugonjwa wa ini au alikuwa na ugonjwa wa bandama au ugonjwa wa figo au ugonjwa wa nini? Kwa hiyo wataalamu wapo na kila mahali sasa hivi kumejengwa mahospitali makubwa tu. Chato hapo iko hospitali kubwa ya rufaa, hapa kwenyewe Geita mjini ambako si mbali sana na Busanda kuna hospitali kubwa ya mkoa mpya imejengwa na ile ya zamani bado ipo. Kwa hiyo uchunguzi wa maiti unaweza ukafanyika tu, mtu anayekufa kifo cha mashaka mashaka, basi unaweza ukasema hii kitu hatukubaliani nayo, tupate ripoti ya kidaktari, na ripoti ya kidaktari itaonyesha mtu labda amekunywa sumu, itajulikana. Mtu amekabwa, itajulikana. Mtu amejinyonga, itajulikana tu.
Wako wataalamu ambao wamebobea katika hizo kazi. Kwa hiyo hakuna haja ya kuchukua hatua sheria mkononi wakati wataalamu wenye majibu ya nini kimetokea wapo, wanaweza kutueleza.